Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andiko subscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Zuchu Bi Khadija Omar Kopa kuwajibu mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu baada ya Diamond Platnumz kuachia picha ikimuonesha akiwa na mrembo mpya bwana. Ni jambo ambalo limeshangaza sana, kwani Diamond Platnumz ameamua kufanya uamuzi huu wa kuposti picha hii huku watu wengi wakiwa wanafahamu ya kwamba yeye yuko katika mahusiano na mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa bibie Khadija Omar Kopa, nguli wa mziki wa taarabu huko Zanzibar pamoja na hapa Tanzania. Ni kitu ambacho for sure kimetrend sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jibu ambalo amemjibu mwanadada Mange Kimambi, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, ni kwamba kweli picha ameiona na kweli amemwona Diamond Platnumz. Kitu ambacho anamuuliza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba ni mara yake ya kwanza kumuona Diamond Platnumz akipost picha na wanawake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kitu ambacho amemuuliza ni kwamba afahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana katika swala zima la muziki. Na swala la tatu ambalo amemuuliza ni kwamba yeye afahamu kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana kiasi kwamba mwanamke yeyote yule ambaye anahitaji kuwa na Diamond Platnumz anaweza kuwa naye. Na jibu la mwisho ambalo swali la mwisho ambalo amemuuliza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba ana uhakika gani kama Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake? Maswali yote manne hayo amemuuliza mwanadada Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuonesha furaha kabisa baada ya Diamond Platnumz kupost picha na mpenzi huyo na kumwambia mama yake na Zuchu kwamba aende akamchukue mwanae pale Wasafi, kwani ataendelea kudhalilishwa na Diamond Platnumz kila siku. Kwa hiyo jibu la mama mzazi wa Zuchu ni hilo kwa mwanadada Mange Kimambi kwa kumuuliza maswali hayo manne kuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa Zuchu alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye afahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi aende kufanya kazi ya mziki, na yeye ndiye alimuombea Zuchu kwa Diamond Platnumz ili aweze kumpokea. Na ikumbuke kwamba mama mzazi wa Zuchu Bi Khadija Omar Kopa alishawahi kufanya collab na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ni collab fulani hivi ambayo iliiti sana kipindi fulani. Ndio muda huu ambao alipata wasaa wa yeye kuzungumza na Diamond Platnumz kumuombea mwanae Zuchu ili aweze kwenda kufanya kazi pale Wasafi. Sasa anashangaa kwa nini wamekuwa ni mashabiki pamoja na Mange Kimambi wamekuwa ni watu ambao kama vile wanaliunga mkono sana hili swala la kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake kutokana na mambo ambayo anafanya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini mama mzazi wa Zuchu anathibitisha kusema kwamba hizo ni trending tu kwa mitandao ya kijamii, lengo na nia ni kukuza brand yao, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, na hata kama ingekuwa mtu na mpenzi wake mwanangu Zuchu angekuja kunitambulisha. Hakuna mtu ambaye anampenda mwanangu Zuchu, hakuna mtu ambaye anampenda kama mimi mama yake. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata mpenzi alafu asije kumuonesha kwangu, asije kunitambulisha, na huyo mpenzi asije kutoa hata barua nyumbani kwangu. Ni ngumu sana. Mpaka sasa hivi Zuchu mimi ninachofahamu ni kwamba bado hana mpenzi, yuko single, na andishe kuzungumza kauli kama hii. Sasa nashangaa kwa nini Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye kama vile anarusha sana maneno kwa mwanangu Zuchu. Anataka nini kwa mwanangu Zuchu? Au hataki kumuona pale Wasafi, basi aondoke aende yeye basi akafanye kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kama vile anamtengenezea chuki mwanangu pale Wasafi. Ni jambo ambalo for sure mimi linanichukiza sana kila siku, lakini kila siku nazungumza kusema ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake na wala si mtu na mpenzi wake. Lakini kwa haya ambayo wanayafanya wao ni mambo ambayo wanatengeneza brand yao. Kwa hiyo mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa muziki wa Zuchu, mashabiki wa familia ya Wasafi wanatakiwa kufahamu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, wala si mtu na mpenzi wake kama ambavyo wanafahamu. Kila siku nalitolea sana ufafanuzi hili swala, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza tu content za kuweza kuposti kwenye mitandao yao ya kijamii, kutengeneza content kuweza kutafuta followers ili watu wa follow, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, bali ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo haya yote ambayo yanatokea kwa Diamond Platnumz kwake ni sahihi, kwa sababu Zuchu hajamtolea mahali, Zuchu sio mpenzi wake. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kukaa bila kuwa na mpenzi endapo kama hauna mpenzi, na ndio maana Diamond Platnumz anaamua kuwa na wapenzi wengine kwa sababu Zuchu sio mpenzi wake. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba wamwache mtoto wangu pale Wasafi aendelee kufanya kazi zake, kwa sababu mimi namtegemea yeye kwa namna yoyote ile, kwa sababu maisha yangu sasa hivi yapo kwa mwanangu Zuchu. Nategemea kwa asilimia 90 ya maisha yangu yanamtegemea.
Mwanangu Zuchu. Kwa hiyo wanavyozidi kumwandama kiukweli inaniumiza sana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu kwenye moja interview ambayo ameifanya siku ya jana baada ya hii picha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na huyu mrembo mpya ilipokuwa ina trend sana kwa mitandao ya kijamii mpaka Mange Kimambi kupata wasaa wa kumchochea mama mzazi wa Zuchu ili aweze kwenda kumtoa mwanae pale Wasafi, kwa sababu Diamond Platnumz anamtesa sana, huku akiwa na maana kwamba mwanadada Mange Kimambi anatamani sana Zuchu kuacha kazi pale Wasafi, awe mtu tu wa kuhangaika, ndio hicho ambacho yeye anakihitaji. Na hiyo ni kauli ambayo alizungumza pia mama mzazi wa Zuchu baada ya kufanywa hiyo interview, akizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wengi pia bado wanazidi kumzungumzia Diamond Platnumz, kumrushia maneno kwamba kama ni kweli yuko anatoka kimahusiano na Zuchu, anachomfanyia sio kitu kizuri bana. Angekuwa tu ni mtu ambaye yupo naye karibu, na yeye ndio mtu ambaye anatengeneza sana mazingira ya kutengeneza content ya kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na hata hii ngoma ambayo ameimba imeonyesha kabisa kwamba anawaambia mashabiki ya kwamba yuko lazi aozeshwe hata ndoa ya mkeka kwa baby mama wake Zuchu. Sasa kwa nini amekuwa mtu wa design hii? Lakini wengine wanasema kwamba ile picha bwana, huyu ni video vixen ambaye wanaandaa hii video yao mpya inayojulikana kwa jina la Dimples, ambaye amini Mapozi, ambaye amemshirikisha bwana mkubwa Mr Blue pamoja na Jay Melody kwamba sio mpenzi wake yule. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea tu kutrend kwa mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida ya nchi yetu bwana, wanapenda sana kufuatilia maisha ya wasanii wao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, lakini swala la Diamond Platnumz kuonesha baby mama huyu mpya akiwa kwenye picha pamoja huku akiwa anashikana shikana ndio limeibua gumzo kubwa sana kwa mama mzazi wa Diamond, na hii ni amini wa Zuchu, na hii ni kutokana na Mange Kimambi kumzungumzia mama mzazi wa Zuchu kumwambia kwamba aende kumtoa mwanae pale Wasafi, jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba Mange Kimambi anaofuatilia maisha ya mwanadada Zuchu pale Wasafi, unahisi kwamba ni sahihi na unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa bibi mama wake Zuchu, unadhani kwamba ni kweli hawa watu ni wana mahusiano au ni trending tu ambazo zinaendelea kutrend? Kwa sababu sasa huu mwaka unakaribia wa pili sasa, wakiwa wana trend kwa rumors hivi vitu, mara wanaachana mara wanarudiana. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kudrop your comment hapo chini ututhibitishie kwamba kweli Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake kweli au ni rumors tu ambazo zinaendelea kutrend kila siku. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.